Sana iliyotolewa na balozi hapa mwisho. Ameeleza maneno mazito akimwomba Mwenyezi Mungu kwa swala hii ya Ijumaa na mkutano huu pamoja tuliofanya katika msikiti huu wa Kichangani leo, basi Mwenyezi Mungu ajalie pia tukutane kama hivi katika msikiti wa Aqsa ukiwa huru. Takbir! Takbir! Hili ni tamko letu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania katika kongamano la leo la kupinga uzayuni unaofanywa na Mayahudi dhidi ya taifa la Palestina. Majeshi ya Israel yamevamia msikiti wa Aqsa, lakini vile vile yamevamia makazi ya Sheikh Jarrah ambayo yako jirani na msikiti wa Aqsa, Masjid Aqsa. Huu ni msikiti mtakatifu katika misikiti mitakatifu mitatu mikubwa ambayo ndiyo Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwamba misikiti hiyo tunaweza kufunga safari kutoka katika miji yetu na tukenda kwa ajili ya misikiti hiyo. Wa kwanza ni msikiti wa Maka, wa pili ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulioko Madina, na msikiti wa tatu ni Masjid Aqsa ulioko Palestina. Mayahudi wameingia katika msikiti huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wamefanya mauaji makubwa ya kinyama dhidi ya Waislamu wake kwa waume waliokuwa wanafanya ibada tukufu katika msikiti huu wa Aqsa. Ndugu zangu, historia ya Palestina imekuwa ikipotoshwa na imekuwa ikipotoshwa na Mazayuni, Mayahudi ambao wamejijengea nguvu kubwa katika ulimwengu. Wameweza kupenyeza katika maeneo muhimu katika mataifa mbalimbali kama vile Marekani, na wanamiliki nguvu kubwa katika mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza na kadhalika. Wanamiliki mabenki, wanamiliki viwanda vya silaha, viwanda vya biashara, wanamiliki vyombo vya habari, mahoteli makubwa, lakini pia wanamiliki maamuzi ya kisiasa. Kutokana na uwezo mkubwa waliojijengea katika mataifa makubwa na vyombo vikubwa, wameweza kuipotosha historia kwa kiwango kikubwa kabisa, historia ya Palestina. Lakini kwa kifupi, Mayahudi waliingia Palestina baada ya kuwa wanapigwa katika mataifa, hasa taifa la Ujerumani, baada ya kuteswa mateso makubwa, mataifa makubwa kwa ulaghai yaliwapeleka Palestina kuwaombea nafasi, lakini ilikuwa ni njama au makubaliano ya maksudi. Na kuanzia mwaka 1948 Mayahudi wamekuwa wakitumia nguvu mabavu kuchukua ardhi ya Palestina, wakiwapiga kidogo kidogo na kuchukua ardhi yao. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, wamechukua sehemu kubwa ya ardhi ya Palestina. Tukio la hivi karibuni ndio hilo la kwamba wamevamia msikiti mtakatifu, lakini vile vile wamevamia makazi ya mwenyeji wa Palestina. Kutokana na hali hiyo, Wapalestina kwa ujumla walihamasishana, wakaamua watetee msikiti mtakatifu, lakini vile vile watetee haki yao ya kuishi na haki yao ya mali, familia na mambo muhimu ambayo wamekuwa wakiporwa na Mayahudi wakisaidiwa na serikali yao. Hali hiyo imepelekea wananchi wa Gaza kwa ujumla kuungana kusimama kidete na kupambana dhidi ya uvamizi ambao unaofanywa na Wapalestini. Jambo ambalo la kusikitisha ni hali ya mkao wa nchi za Kiislamu. Nchi za Kiislamu kwa kiwango kikubwa, watawala katika nchi hizo hawashiriki katika mapambano yanayoendeshwa na Palestine, lakini kuna viashiria vingi kabisa vya mataifa hayo kushiriki upande wa Mayahudi, wakiwasaidia Mayahudi dhidi ya Palestine, pamoja na kwamba hao watawala katika mataifa hayo wanahesabika au wanajiita ni Waislamu. Moja ya mfano katika tukio hili ni kwamba Wapalestini katika mapambano haya wamesimama kidete na wana uwezo wa kurusha makombora na wanapiga ndani ya Israel. Hivi karibuni walirusha makombora mengi na wakapiga Israel, na Israel ilikuwa inawaka moto. Katika jambo la ajabu na la kushangaza kabisa, serikali ya Misri imetoa ndege ambazo zimekwenda kuzima moto uliokuwa unawaka Israel. Hii ni ishara ya wazi ya jinsi ambavyo baadhi ya watawala katika nchi zile ambazo ni za Kiislamu wakiwa wanaunga mkono Mayahudi dhidi ya harakati zinazofanywa na Wapalestini za kujiokoa. Ndugu zangu, jambo la muhimu tuelewe kwamba Mayahudi wamejenga uwezo mkubwa, na miongoni mwa kujijengea uwezo ni pamoja na kutengeneza watu au watawala katika maeneo haya ambayo ni ya Waislamu, na nguvu yao ni kubwa, si katika Mashariki ya Kati tu, bali hata katika baadhi ya nchi mbalimbali duniani. Wamekuwa wanajitahidi, wanatengeneza mpaka madhhab ambazo sasa tunazo katika Uislamu na zinajihisabu kwamba ni madhhabu za Kiislamu, lakini zinafanya kazi kwa maslahi ya Mayahudi. Leo hii ukiingia katika mitandao hata hapa kwetu utakuta maelezo ya wazi ya watu ambao wanajiita Waislamu wakilani au wakiwalani wa Palestine katika mapambano haya na wakiunga mkono Israel dhidi ya mapambano haya. Hapa nchini Tanzania zipo madhehebu zina msimamo huu. Hii ni mbinu inayofanywa na hawa wenzetu wa Israel, Mayahudi. Ndugu zangu, kwa kuzingatia hali inayoendelea huko Palestina, tukaamua sisi Waislamu na Watanzania wengine hapa Tanzania tuendeshe harakati hizi za kuonyesha hisia zetu kupinga yale ambayo yanaendelea kufanywa na wenzetu au wanaofanyiwa wenzetu kule Palestina. Kwa hivyo haya yafuatayo sasa hivi ni tamko letu katika kongamano hili la leo. Mwaka 1099 watu kutoka bara la Ulaya waliweza kuwaua Waislamu 70,000 ndani ya eneo la msikiti mtakatifu Aqsa. Baada ya jinai hiyo waliweza kutawala ardhi ya Palestina kwa muda wa miaka 88. Mwaka huu 2021 Mayahudi wamerejea tukio hilo kama ilivyokuwa katika miaka hiyo ambayo tumetoka kuitaja hivi sasa hapa nyuma. Tunatoa wito kwa mataifa ya Waislamu kuungana na kuiadhibu Israel kwa kuwa ni taifa la walowezi lisilo na ubinadamu hata kidogo. Mbili, tunaikumbusha serikali yetu ya Tanzania kuheshimu msimamo wa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu na serikali yake waliwakataa Mayahudi kutokana na sera zao za unyama dhidi ya Wapalestina. Kwa muktadha huo, tunaiomba serikali yetu adhimu itoe tamko la kulani uporaji, mauaji na vitendo vya kinyama vinavyofanywa na Mayahudi dhidi ya Wapalestina. Tatu, kwa upande wa raia, tunatoa wito kwa Watanzania wote kutoa misaada ya kibinadamu ikiwemo damu, dawa, chakula, nguo, fedha kwa ajili ya watoto, wanawake, vijana na watu wazima wa Palestina wanaoathirika kutokana na mashambulizi ya majeshi ya Israel dhidi yao. Nne, aidha tunaomba waumini wa dini zote kuwaombea amani ndugu zetu wa Palestina waliozingirwa na majeshi adhimu, waliozingirwa na majeshi ya kidhalimu ya Palestina. Ndugu zangu, hili ni tamko letu, na kwa moja ya kifungu tulichokieleza hapa cha tatu kabla ya kifungu cha nne, leo hii tunazindua program ya kuchangia damu kwa ajili ya kupeleka Palestine kuwasaidia ndugu zetu ambao wamefikwa na maafa, wengi wao wakiwa ni watoto, wanawake, wazee, vijana ambao wameathirika kwa kiwango kikubwa. Utaratibu wetu ni kwamba tutatoa namba kwenye mtandao ya simu ili watu kupitia namba hiyo wathibitishe, kila mmoja apige kwenye namba hiyo kuthibitisha kwamba mimi nitatoa damu. Taarifa hiyo itatuwezesha kuweza kuratibu kwa kujua idadi ya watu tulionao, ili tuweze kujua namna gani tunaweza kuratibu lile zoezi la kutoa damu. Kwa hivyo tutatoa namba ambayo tutaitia kwenye vyombo vya habari. Tunaomba wote mliopo hapa muizingatie namba hiyo. Baada ya kuzingatia namba hiyo itakayotolewa, halafu tutakuwa tunaipiga hiyo namba kuthibitisha kwamba mimi nathibitisha kwamba nitatoa damu. Baadaye tutaratibu zoezi la kutoa damu ambalo inshallah tunataraji tutalifanya hapa hapa katika uwanja wa msikiti huu wetu wa Kishangani, ili tuweze kupata damu na tuweze kupeleka kwa ajili ya ndugu zetu walioathirika huko Palestina. Nami ni muombe Mwenyezi Mungu kwa kauli ile ambayo ameitoa balozi hapa, kama Mwenyezi Mungu alivyotujalia leo tukaswali Juma hapa na katika mkutano huu, Mwenyezi Mungu ajalie vile vile tuweze kuswali katika Masjid Aqsa ukiwa umekombolewa, ukiwa uko huru. Takbir! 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 Takbir!
Kwa hiyo kuna mambo makubwa kule, balozi kaondoka akamhakikisha kwamba msaidizi wake aje, lakini ndio ubalozi au ni kalima neno kutoka ubalozi wa Palestina katika kadhia hii. Tumsikilize ndugu zangu, tafadhali.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية بالإنابة عن سفير دولة فلسطين سعادة السفير حمد أبو علي، أنا اليوم كلفت بأن أكون موجود معكم نظرا لسفره إلى فلسطين وعدم تواجده في تنزانيا لسفر طارئ، وكما تعلمون الآن فلسطين حدودها مقفلة، لا أحد يستطيع أن يدخل إليها أو يخرج منها.
Kama alivyozungumza kwamba na kusalimuni, amesimama hapa kwa niaba ya balozi wa Palestina, na mnafahamu kwamba balozi alikwenda kule Palestina kulingana na hali nzima iliyoko kule, lakini hivi sasa mnafahamu kwamba mipaka imefungwa, si rahisi mtu kuingia na mtu kutoka. Alisikitishwa sana, lakini akaona pamoja na hivyo na umuhimu wa wito huu ni lazima amkalifishe msaidizi wake aje kwa niaba yake azungumze.
فسعادة السفير ينقل شكره وتقديره إلى هيئة علماء المسلمين في تنزانيا وإلى الحضور الكريم على ترتيب هذا الحفل الذي فيه تضامن مع الشعب الفلسطيني في محنته الحالية نظرا للهجمة الشرسة التي تقوم بها إسرائيل ضد الشعب الفلسطيني.
Mheshimiwa Balozi ameshukuru sana Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama, pamoja na jumuiya na taasisi za Kiislamu zote na Waislamu wote wa Tanzania kwa juhudi kubwa sana ambazo wameonyesha na moyo wa hali ya juu wa kushikamana na tadhamuni ya hali ya juu pamoja na wananchi wa Palestina na Qudus.
حقيقة أنا أشكر الشيخ عبد الله والشيخ والدكتور جعفر والأخ الثاني الذين حضروا من جامعة مورغورو، لم يتركوا لنا يعني شيئا أن نتحدث به، ولكن أنا سوف أتحدث عن الوضع السياسي، يعني أركز عن الوضع السياسي. كما تعلمون إسرائيل شنت حرب مسعورة من 10 أيام على أهلنا في قطاع غزة، حرب استهدفت الشجر والبشر والحجر واستخدمت كافة أنواع الأسلحة، حيث وصلت عدد الشهداء أكثر من 230 شهيد، منهم 65 طفل ومنهم 36 امرأة وأكثر من 700 مصاب، ناهيك عن الدمار الهائل الذي حصل في المنازل والقصف المستشفيات والمدارس والمساجد والبنى التحتية والمصانع، لم يتركوا شيء إلا وقصفوه.
Anasema kwamba ameshukuru, alimshukuru Abdallah na akamshukuru madaktari wawili waliowasilisha mada hapa, na akasema wamefanya kazi ambayo kama vile hawajamwachia cha kuzungumza kulingana na jinsi walivyolikokotoa jambo letu hili na jinsi lilivyo. Anasema lakini anaweza kaongeza katika upande wa kisiasa, tufahamu kwamba Wayahudi Mazayuni hawa wamepeleka shambulizi la ajabu la kifedheha katika miji ya Gaza na kadhalika. Tena shambulizi lenyewe ukiliangalia, wamekusudia kuipiga miti, wamekusudia kuyapiga mawe, wamekusudia kupiga wanadamu, wamekusudia kupiga chochote kile ambacho kilicho katika wajihi wa ardhi, katika swala ambalo si swala la kiubinadamu na swala la kushangaza. Na anasema tukio hili limeacha karibuni mashahidi wamefariki karibuni 200, na vile vile kuna karibuni watu waliojeruhiwa 700, na kuna watoto, mahospitali, mashule, majengo muhimu wamevamia na wamepiga pigo ambalo la kiajabu la kioga, lakini ambalo halina heshima ya aina yoyote ile.
وكما تعلمون أن فلسطين محتلة أكثر من 73 عاما، وهو أطول احتلال في العالم، وما زالت إسرائيل تواصل اعتداءاتها وجرائمها ضد الشعب الفلسطيني. وكما حصل مؤخرا في المسجد الأقصى وتحديدا في شهر رمضان، عندما منعت المصلين من أداة صلاتهم في المسجد الأقصى وحاولت تنفيذ مخططاتها في منطقة القدس في حي يدعى حي الشيخ جراح. هذا الحي أرادت إسرائيل أن تقوم بطرد وتهجير 9 عائلات فلسطينية. ولماذا حي الشيخ جراح بالذات تريد إسرائيل أن تقوم بتهجير الفلسطينيين الذين يعيشون فيه؟ لأنه هو آخر حي يربط لديه 3 منافذ على المسجد الأقصى، وإسرائيل تريد أن تضع يدها كافة من جانب أمني على المسجد الأقصى. لذلك هب الشعب الفلسطيني داخل هذه المدينة المقدسة في وجه الاحتلال، ووقفوا وقفة عز ورباط، واصطدموا مع الجيش الإسرائيلي، ووقع العشرات والمئات من الجرحى وبعضهم من الشهداء، إلى أن وصلت هب الشعب الفلسطيني بأكمله، وبدأت الحكاية من غزة.
Anasema kwamba tumeshuhudia kwamba Palestina imekaliwa na Mayahudi miaka 73. Huu ni ushuhuda kwamba muda mrefu zaidi wa nchi yoyote kukaliwa kimabavu ni huo, miaka 73, na mpaka leo bado hali hiyo ipo. Lakini anasema kwamba jambo ambalo kubwa zaidi na liloleta chokochoko hizi ni kwamba mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani Mayahudi waliamua na kudhamiria Ili kupitisha ile azma yao na lengo lao la kuja kufanya yani ile saitara, yani kudhibiti moja kwa moja msikiti wa Aqsa na vile vile Palestina katika hali ya kujumla wake. Walichokifanya ni kwamba ni kuanza kuzitoa familia za katika mtaa unaoitwa mtaa wa Sheikh Jarrah. Ni mtaa waliamua kuwatoa familia, na familia zenyewe ni familia 9 tu. Familia hizo umuhimu wake ndio familia zilizobakia kama ni mpaka wa maeneo ya mimbari ya msikiti wa Aqsa na wao huko waliko. Kwa hiyo waliamua wakizitoa hizi tayari wanaingia Masjid Aqsa moja kwa moja. Kwa maana hiyo walifanya fujo ya namna hiyo ya kwanza kuzitoa na kuzihamisha kwa nguvu zote, na vile vile kuwazuia watu kufanya ibada katika msikiti mtukufu wa Aqsa. Hapo ndipo Waislamu wakiwa ndugu zetu wa Palestina, Waislamu wa pale na sisi hawakukubali, walisimama pamoja, wakafanya umoja, wakajaribu kupambana na kuzuia hii hali ambayo ilikuwa ikifanywa na hawa Mazayuni, hawa Waisraeli maadui. Na ndipo ikapelekea na wao sasa kuanza kupiga mabomu na kuivamia Gaza na kupeleka kama jinsi mnavyoona na mnavyosoma na mnavyosikia, hali ilikuwa imeanzia hapo katika tukio hili la hivi sasa.
فممارسات الاحتلال الإسرائيلي تحديدا في مدينة القدس المقدسة مستمرة من عام 67، وهناك محاولات مستمرة لطرد الفلسطينيين، لا يسمحون لهم بترميم البيوت ويفرضون عليهم غرامات كبيرة جدا، ويحاولون تغيير أسماء الشوارع حتى يحدثوا تغييرا في الديموغرافية بيننا وبينهم. ولكن أهل فلسطين وتحديدا داخل بيت المقدس، أولى القبلتين وثاني المسجدين وثالث الحرمين، يعني لديهم عقيدة راسخة بأن هذا المكان المقدس أوجدهم الله في هذا المكان ليدافعوا عنه ويقدموا الغالي والرخيص من أجل الحفاظ على هذا المكان المقدس.
Anasema Mheshimiwa Balozi kwamba Palestina hawa Mayahudi wamekuwa na juhudi tokea mwaka 1967 na juhudi za kuzingira msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis. Wamekuwa na juhudi za kuwazuia Waislamu wasiingie ndani kufanya ibada mbalimbali. Wamekuwa na juhudi za kuwazuia vile vile Waislamu na wakazi halali wa pale kufanya juhudi zote za kufanya ukarabati sawasawa majengo ya msikiti. Kwa hiyo wamekuwa na juhudi za namna hiyo katika muda mrefu sana, na Waislamu wakapambana na hali hizi. Na akasema lakini tufahamu Waislamu kwamba juhudi zao hizi zinafanywa hapo panafanyiwa haya, kwanza ni kibla ya mwanzo ya Waislamu, na vile vile ni msikiti wa pili katika misikiti ya mwanzo, na vile vile ni haram tatu katika haram za Waislamu. Sasa Waislamu tufanye hawa wanafanya hayo na wanajaribu kuwafanya hayo katika maeneo au eneo lenye sifa hizo kwenu nyinyi Waislamu na wapenda haki.
فالحروب الإسرائيلية مستمرة على الشعب الفلسطيني. ففي عام 2008 اعتدوا على قطاع غزة، شنت القوات الإسرائيلية حرب على قطاع غزة وقتلت آلاف الشهداء من القتلى من الشهداء والجرحى. وفي إعادة الكرة مرة ثانية في 2012 وفي أيام 2014، وهي الآن عادت الكرة بعام 2021، عندما هب الشعب الفلسطيني رافضا إلى كل السياسات التي تحاول إسرائيل أن تتبناها في مدينة المسجد الأقصى. والحمد لله وبفضل الله هذا الشعب أثبتت للعالم جميعا أن لديه صمود، ولديه أنه شعب مرابط ومجاهد، ولديه عقيدة راسخة بأن النصر آتي، وهذا الوعد الرباني الذي وعده الله لنا في كتابه العزيز. فبالتالي بعد 10 أيام من هذه الحرب التي استهدفت كل شيء في فلسطين، إلا أن الشعب خرج صامدا ثابتا مصابرا يحتسب جرحى وشهداء إن شاء الله في جنات الخلد مع النبيين والصديقين. والآن أصبح شيء جديد سوف نشهده إن شاء الله في المرحلة القادمة، لأنه أصبح لدينا مقاومة تدافع عن حقوق الشعب الفلسطيني، سوف تؤسس إلى مرحلة جديدة في المستقبل. أزد على ذلك حجم التعاطف والتضامن في الدول الإسلامية والعربية وفي المجتمع كامل يتعاطف مع هذا الشعب المظلوم منذ 73 سنة والظلم قائم على الشعب الفلسطيني، ولكن لدينا قناعة كل ما زاد هذا الظلم فإن الفرج قريب، فهذا وعد الله لنا.
Anaendelea kusema Mheshimiwa Balozi kwamba walijaribu kama kawaida yao huko nyuma, mwaka chokozi chokozi ndogo ndogo, mwaka 2008, 2011, na wanaua mashahidi wawili watatu na kadhalika. Lakini hii ya 2021 imekuwa ndio kubwa zaidi kama jinsi tulivyoshuhudia. Lakini anasema bahati nzuri kwamba pamoja na kwamba wanafanya hivyo, lakini bado wananchi wa Palestina halali, Waislamu na dunia nzima, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wameonyesha ubora mkubwa sana na uimara mkubwa sana wa kuvumilia matatizo makubwa ambayo si ya kawaida katika hali ya kuyasikia ama kuyashuhudia. Na amesema vile vile kwamba kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unafanya utaratibu wa kuweka yani chombo kikubwa sana ambacho kitaratibu utaratibu mzuri kabisa wa kuwa na mahusiano mazuri kabisa na kusimika ile tadhamuni, yani mshikamano wa kimataifa dhidi ya uadui ambao unaofanywa na hao. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama unavyofahamu, hii ni kanuni ya kimaumbile kwamba kila matatizo yanapokuwa ni makubwa zaidi, hii maana yake ni kwamba ni faraji ya Mwenyezi Mungu au nusra ya Mwenyezi Mungu, maana yake huwa iko karibu, na hilo swala ambalo la kuzingatia hilo.
73 عاما والشعب الفلسطيني صامد على أرضه ويناضل من أجل الثبات، وبالرغم من كل المؤسسات الدولية والأمم المتحدة وقرارات الصادرة عنها التي تدين إسرائيل وتطالبها بالانسحاب من الأراضي الفلسطينية، إلا إسرائيل لا تأبه لكل جميع هذه القرارات، مدعومة للأسف من الولايات المتحدة الأمريكية. ولكن نقول لكم جميعا أن الشعب الفلسطيني سوف يبقى صابرا مرابطا حتى يحقق الله وعده، حتى نقوم بكنس الاحتلال ونقيم الدولة الفلسطينية وعاصمتها القدس الشريف. واليوم هنا كنا صلينا صلاة الجمعة في ضيافتكم في هذا المسجد، وإن شاء الله قريبا ستصلوا جميعا إن شاء الله في رحاب المسجد الأقصى.
Anasema kwamba Mheshimiwa Balozi, pamoja na kwamba toka miaka 73 ni miaka ambayo bado watu wanaendelea kudhulumiwa na kupambana na maamuzi mengi ambayo yamepata kutolewa katika kimataifa ya kuwazuia wale Mayahudi, lakini bado wamekuwa ni watu ambao wanakaidi na hawafanyi, na nguvu kubwa zaidi ya kimataifa kuwabana wale imekuwa ni nguvu ambayo kama ina udhaifu fulani. Lakini pamoja na yote hayo, bado azima yao ukilinganisha na nguvu zao bado hawajafikia popote, bali nguvu ipo katika ndugu zetu shabi Palestine, na nguvu kwa Waislamu na kwa wale watu wanaopenda amani. Bado hali ni nzuri na ni nguvu inapatikana. Na anasema Allah amejalia tumesali pamoja na yeye hapa katika msikiti huu katika Ijumaa yetu ya leo. Anasema Allah inshallah isiwe mbali tuswali pamoja kama tulivyo hapa katika msikiti wa Baitul Maqdis insha Allah.